Nikinunua gari unakaa kwenye buti. Tuondoke. Tupitie huku au huku?
Chiko vichanganyikiwa kwa mganga huku.
Nawatambua, nawatambua vijana, nawatambua vijana wangu, nawatambua vijana, nawatambua vijana wangu,
Nisikia.
vijana wangu nawatambua
Bariki kabisa hapo mizimu. Bariki.
vijana wangu nawatambua.
Ah, sijakulipa mimi, nilikuwa nakupa ubariki, yani sio kukulipa.
Tumeshinda. Tumeshinda.
Lakini wewe usishangilie, mizimu imekuona wewe, haujafanya kweli, umefeli. Kwa hiyo wewe masharti yako yanakuja. Niliyokuwa namuona mpumbavu mpumbavu ndo kaweza.
Nipe 5 mganga.
Safi sana, hongera, utakuwa tajiri. Sawa, wewe utakuwa tajiri, lakini
Ah, mganga samani hapo kuwa tajiri. Awe chawa, hakuna tajiri ambaye hana mdogo wake. Awe chawa wangu tu.
unataka kushabikie? Hapana, kwa sababu mlikuja naye huyu, naye alionyesha nia, atafutae yani atembee, sio mkabule.
Asante mganga.
Umeona, anaweza akapata kachochote. Kwa hiyo naye kuna kachochote ambacho amekapata kutoka kwenye huo uganga wa mganga Rushanga.
Wewe unakuwa chini yangu nashusha makontena, nani atahesabu hela? Nani atanipa ripoti za ofisi?
Ofisi gani wote tuko wawili na ofisi yote tunajiita mabosi tajiri, matajiri wa mtaa.
Mabosi wangapi? Sema the big boss.
Tunamwaga tu vihela. Mganga tutakujengea.
Huyu hawezi akawa chawa wako, tafuta machawa wengine, kwa sababu huyu naye atakuwa tajiri.
Mganga anakupiga.
Ukinipiga hela zinapotea.
Ah, hapo bahati yako.
Sasa
Changanya.
nakupa masharti: hakuna kuvaa vizuri,
Safi.
hakuna kula vizuri,
Ah, mlenda unakuhusu.
mlenda na dagaa na ugali wa muhogo,
Safi.
Mganga nakuomba kule chakula hapo naomba nirekebishie, kule chakula naomba nirekebishie.
hakuna kuniomba
Niwekee adhabu nyingine yoyote, ingine yoyote.
chipsi, hakuna. Nakujua unapenda chipsi, hakuna kula chipsi.
Yoyote. Mganga nibadilishie, nibadilishie.
Okay, sawa, nakubadilishia vyakula vyote kula, lakini mademu hakuna. Adhabu ya vyakula imebadilikia huku, hakuna
Safi.
Na
Mademu ni mimi.
mademu,
rudisha kwenye vyakula nisile.
hakuna. Yani msimamo wa mizimu ni mmoja, umenyoka hivi, haupindishwi.
Bora nisile mganga, bora nisile kuliko kula.
Msimamo wa mizimu, kula vyakula vyote, wanawake maisha yako yote hakuna mpaka utakapokuwa mzee.
Mganga, niambie bora nisile lakini nile mganga.
Hakuna, haiwezekani hiyo, na mganga habishiwi. Sasa wewe unaenda kula bata maisha yako yote, na umshukuru
Basi kuna nguo niache nguo basi shati nivae tu, shati mangine.
shati moja unakuwa unabadilisha kaptula tu.
Shati ndo nibadilishe.
Tafuta ni shati likubwa la kula hapa ambalo hata kama unaendelea kurefuka nani liendelee kuwa hilo hilo, ila kaptula unakuwa unabadilisha.
Shati nibadilishe nivae shati.
Mganga, mimi naona mambo yanakuwa mengi.
Hakuna.
Ndugu yangu tuondoke, tutajua huko mbele ya.
Ondokeni tayari mmeshakuwa matajiri.
Nakupa tena.
Lete hela sasa hiyo.
Nikupe ya nini?
Lete kwanza hapa hela ya mizimu.
Wewe hela ya mwanzo inaweza ikapotea.
Hela zinapotea hizo. Sasa
Chini bwana. Hizi hela 20,000 tupoteze mahela mengi.
lete hela.
Nimpe 20,000.
Mpe afu tupe mifumo tunaipataje hela?
Kesho mkiamka asubuhi utakuta begi, mabegi mawili ya hela la kwenye chumba chenu, moja la huyu na mwingine la huyu. Lete hela zote.
Aidha kwanza ni kama kutolea mizimu.
Hii ni hela kwanza ya utangulizi kwenye mizimu. Hapa ameshatanguliza kwenye mizimu. Kwani hauna nyingine?
Eh?
Hamna hela nyingine?
Ana tamaa huyu mganga.
Haya basi, kwenye mtakuta mabegi ya hela kesho. Kuanzia hapo mtakuwa matajiri, sawa? Na mtamshukuru mganga.
Na ngoja, ngoja. Na nisipopata hizo hela naijie 20,000 yangu.
Na wewe unaweza ukajikuta sipo ijie hela wapi? Mimi si hapo unaweza kukuta nimehama kama ningekuwa muongo bwana. Wewe inukeni mwende, mtakuwa matajiri.
Mganga, mimi ni mkorofi na ni
Acha ujinga, mahela mahela.
Ah, basi hizo hela sasa zinaweza zikanani, zinaweza zikapotea kwa sababu nyie mna mdomo sana. Huyo muha huyo.
Mganga, kuna nguo mganga.
Ah, nguo hapana. Ukanunue shati kubwa mbili tu, unakuwa unabadilisha kaptula ndo zinakuwa nyingi.
Sasa mimi
Nenda, nenda kinyume nyume, basi nenda.
ndashiriki na nani?
Jinga wewe leo wako uje kunigeuka ni ununue bastola uninyoshe mimi.
Hamna, mimi kichoka hapo mawazo yote nawaza tu. Tukapokea tu hela Dubai.
Sasa nisikilize nikwambie, tukipokea au zinakuja ndani kwenye begi. Sasa sikiliza, mimi nikishapata tu hilo begi la hela naenda kununua gari ya B.5 bilioni 1. Afu wewe utaendaje sasa Dubai na hiki kiguru chako hivi vieboebo? Wewe utakuwa bosi miebo.
Yaani nimenionyesha sheti ya kutobadilisha nguo.
Bosi kiguru.
Sasa usiseme hicho bwana. Hata kama usiseme hivyo, hata kama masheti bwana, usiseme hivyo.
Wewe si bosi kiguru.
Yaani jamani, mimi hata sielewi. Sijui nimepatwa na nini.
Itakuwa periodi.
Yaani mwilini mwangu yani kuna mabadiliko.
Shida nini?
Yaani hata kuhadisia nasikia aibu.
Unajua sister huyu.
Kipenzi,
Mimi sio kipenzi, wananiita Kalisti Midabangulo, mlamba lips, mpenda wanawake, mtu mwenye swaga, msukuma mweupe, shombe shombe. Yaani majina yangu yote unaniita. Sasa umesikia? Samani bwana, nimekusurprise najua. Mi simu yako, eti simu yako, namba yako hii nimeikuta kwenye simu ya mmeo, kaniagiza nikamchukulie simu chaji. Kwa nikaamua kujiongeza. Kwa kuwa kakusave my sweet love. Why nisikutafuta afu na kale kadipi kako kamenichanganya kale umejibinua hivi kishundu.
hivyo unajisikia kweli unachokiongea wewe kaka?
Kwani naongea mafua au naongea pumba?
Yaani simu umepewa umpelekee mume wangu, kinachofanya wewe uipekue ni kitu gani?
Sasa mimi si chawa wake. Yaani wewe unauliza maswali yana majibu, umesikia? Mimi najua unanipenda ila huwezi tu kusema. Najua tu unanipenda. Emu nakutumia hapo WhatsApp picha yangu nione.
Nisikize nikwambie kitu kaka. Mimi nampenda sana mume wangu na namheshimu, si unanielewa? Na ukiendelea hivi nitamwambia mume wangu unanisumbua.
Wewe tu sijakuna. Hivi wewe hisia zako ziko wapi? Ukishika wapi unalegea?
Hivyo we mjinga eh?
Eh?
We mjinga eh?
Mjinga wapi? Sikia sasa. Basi njoo basi geto kwangu nikuelekeze uje tukae wote ndani, tujifungie chumbani.
Yaani ni mpumbavu, hata ujielewe. Nisikize nikwambie kitu. Mimi hisia zangu zipo kwa mume wangu tu na nampenda yeye peke yake, si unanielewa?
Mtazikwa wote, mtazikwa wote.
Tena ukome.
Sitangazi basi, mimi na siri mimi. Hey, eti kanikatia simu. We mwanangu, wewe ndo umesababisha wewe. Umesababisha nikatiwe simu.
Mambo asiwe mengi mwanangu, mimi mwenyewe nilikuwa nakusikilizia hapa. Nipatie tu hela yangu.
Hela yako?
Mimi niondoke zangu wewe.
Hela yako. Umeanza kuvuta bangi, eh? Unavuta bangi. Kwa hiyo tundevu tu tuwili ushaanza kudharau wakunga.
Wewe unakumbuka siku ile ya kugombelezea ugomvi nikupatie hela yangu 20,000 hujanirudishia hadi leo uliondoka nao?
Ah, ila yule mganga. Ah, karateni hivi hivi bure.
Oh, mbona sikuelewi?
Mimi na maumivu, nakwambia na maumivu mimi nimevunja medra oblongata imevunjika kichwani, ndo hapa nataka niende kwa fundi wakaichomelee.
Ndio nini hicho unachoongea?
Sikia sasa. Hela yako nimeisahau nyumbani kwenye suruali nyingine, nitakuletea suni, sawa?
Unazingua mwanangu, na afu sikuelewi mambo yako unaniletea hapa, unaniletea mapicha picha tu.
Nivumilie, nikipata hela nitakuoa suni tu.
Oa. Upo sawa kweli eh? Au ndio hizo ushavuta hizo bangi bangi zako?
Amna noma ndugu yangu, nimekwambia nitakuletea, unaniforce.
Unapatia lini hela yangu?
Siku yoyote.
Unazingua mwanangu. Alafu siku tutakuja tugombane hivi hivi kimasiara mwanangu. Nakwambia
Oya. Ah, nikajua demu kumbe mwanangu basi.
acha kuvuta bangi wewe.
Ah. Sijui nikope au nijiue.
Ah. Nini tena ndugu yangu?
Wewe acha tu ndugu yangu. Yaani mambo nilokuwepo nayo hapa na nikikumbuka na matukio yako yani, naona Muisraeli huyo.
Mambo gani tena?
Mwanangu si ile hela mwanangu, ndo kwambia mganga kanisaidia, nimeikuta tu kwenye mfuko kafanya miujiza yake. Kumbe ile hela nimepewa na mtu alikuwa anagombana na mlia ugomvi, akanipa nimshikie. Saa ngapi nisisahau nikaweka mfukoni nikaja nayo nyumbani.
Ah. Ile 20.
Na tushampa mganga tena.
Muda mganga ulimpa muda gani? Muda gani ulimpatia? Au urudi reverse?
Wewe acha ujinga, ile siku unakazia hivi, wewe mpe mganga, mpe mganga dawa zifanye kazi, so wewe.
Mm.
Ah, mwanangu ushazingua.
Wewe bwana, wewe si lazima tampatia baada ya mafanikio muda gani?
Mafanikio nimempa teni, tukarudi na teni.
Ah.
Ah.
Mimi sikumuona. Sasa msikia ndugu yangu.
Kwa kuwa ameniconnectia naitaka hiyo teni mwanangu.
Unajua acha ujinga basi. Ah, mimi kuna acha ujinga. Unasikia? Mimi najiuliza sana. Unajua leo siku inaisha, jana imeisha, leo naona inaelekea kuisha. Dada simuoni. Umemuona sasa?
Kashenda kwa madanga zake, si zetu ana mabwana kibao, unaanza kumwaza nini?
Huwa anatoa taarifa kama anatoka na wao anatoa taarifa. Leo ameondoka bila kutoa taarifa jana sio leo. Jana siku nzima sijamuona hajatoa taarifa wala kuna emergency. Sielewi mwanangu, afu nakuta tu karatasi ndani. Nikasema Sasa si labda inawezekana ameacha ujumbe au nini, nimletee ndugu yangu nani
Kwani umeona nini akipo? Nguo zake zipo?
begi la nguo sijaliona, ila kila kitu kipo. Nashangaa hata kama kaondoka, kwani kila kitu kipo, hajachukua hata kitu cha kumsaidia kuna maisha au nini, kumsaidia kula, mbona hajachukua chochote?
Sasa humo kuna kitu gani cha kuchukua na wewe? Gari gani nitakalokubeba na hiyo mizigo? Ile godoro ile hata uendi nao pahali.
Kwa kweli ndugu yangu, mambo haya tunaenda kwa jirani tu, sija kumbe kweli ndio
Kacha ujumbe. Huyu itakuwa labda kaolewa, katuachia barua ya kuolewa, ngoja nisome.
mandi
Sa ma ha ni i wa ngoja basi, we mbona unajifanya msomi wewe? La tano si tu unataka usome watu wazima. Wadogo.
Natoka fundisha uvivu tu wa kujifundisha a a i o u.
Mem kwa tundo inakupa ujeuri. Ungeenda diploma.
Samahani sana wadogo zangu kwa maamuzi niliyochukua. Najua itawashangaza sana kwa sababu nimejua mambo yote mlionifanyia. Kuna ndugu yenu, rafiki yenu, jamaa yenu aliwaona mkiwa mnahitaji kunifanyia hili jambo ambalo mmelifanya. Kwa hiyo nashukuru sana sababu hamkuona uwepo wangu, hamkupenda uwepo wangu kuwa na nyinyi, sababu na nipenda sana nilikuwa napenda kutaniana na nyinyi, kufanya kila jambo na nyinyi. Cha msingi tu mjisikie na amani. Hatimaye mmenifanyia hili jambo ambalo mwenyewe sikutegemea. Asanteni. Mimi wacha nikafanya maisha yangu, panapo majaliwa.
Wewe sasa huko umeelekea lazi sasa. Ukisoma sana barua za watu wenye umri mkubwa, mwishoni lazima iwe na lazi. Anaweza katuambia tusipate hela, achana nayo. Sasa umesikia ndugu yangu, hapa tu focus na mganga tujue, je, napataje lile teni langu? Kwanza nitakiwa apate adhabu kali.
Acha ujinga. Unajua kitu cha mganga ule muongo 20 rafiki yako anakudai 10 ulimpa, afu akasema tamka hela utazikuta, tukujazikuta.
Muongo.
Twende kwa mganga, twende kwa mganga, twende kwa mganga.
Ngoja kwanza nivute hasira.
Ujio sio wa neema, umeona ujio wa vita huu. Ujio kama wa vita, unipotee kwanza. Kumbe naonekana.
Haonekani. Asanteni sana mashabiki zangu kwa mwanzo wa movie mpaka mwisho wa movie. Naomba msahau kusubscribe ili msipitiwe na movie zijazo.